Hali gani mwanamichezo, popote ulipo, karibu tuweze kuangazia yaliyojiri kunako ulimwengu wa kimichezo. Mwanamichezo wako kwenye mic ni mimi Captain Roger, na katika chaneli yetu hii ya Jukwaa la Michezo tutakuwa tukiangazia vipindi kama dokezo viwanjani, takwimu viwanjani na makala mbalimbali za kisoka. Na sasa tugeukie katika taarifa tulizokuandalia, tukianza na takwimu viwanjani. Klabu ya West Ham imepoteza mchezo mmoja tu kwenye michezo yao 11 iliyopita ya Premier League dimba la nyumbani, wakishinda michezo minne na kudraw michezo sita, huku pia wakivuna pointi 14 katika michezo tisa ya London Derbies msimu huu ulioisha hivi karibuni wa 2023/24, ambapo walishinda michezo minne, wakidraw michezo minne na kupoteza michezo mitatu, ambapo unakuwa ni mwenendo wao bora kabisa katika michezo hiyo tangu wafanye hivyo tena msimu wa 2018-19 walipovuna pointi 17 kwenye michezo yao 10. Pia Tottenham wameshinda mchezo mmoja tu kati ya michezo yao sita iliyopita ya Premier League, wakidraw michezo mitatu na kupoteza michezo miwili baada ya kushinda michezo mitano kati ya tisa ya kwanza wakati ligi ikiendelea msimu huu. Spurs sasa imeshindwa kushinda mchezo wowote ule kwenye michezo yao minne iliyopita ya ligi kuu ambayo wamekwenda katika dimba la London, wakidraw michezo miwili na kupoteza michezo miwili tangu wapate ushindi wa 3-2 mwezi Novemba 2019 chini ya Jose Mourinho. Pia tangu mwanzoni mwa msimu wa 2020-21 ni Gabriel Magalhaes aliyefunga magoli 14 ya Premier League ambayo ni mengi miongoni mwa mabeki kuliko Kurt Zouma ambaye amefunga magoli 11. Hata hivyo, ni Harry Kane pekee ndiye aliyefunga magoli mengi ya kichwa 18 kwenye shindano hilo katika huo muda. Pia ni bwana Gabriel magoli yake 13 kati ya 15 kiujumla kwenye shindano hilo yamepatikana kwa njia ya kona. Naye winga kinda wa Spurs bwana Brennan Johnson sasa amehusika moja kwa moja kwenye magoli 6 katika michezo 7 iliyopita ya ligi kuu Premier League, akifunga magoli 3 na kupiga asisti 3. Kiujumla Mwelzi huyu amehusika kwenye magoli 12 katika michezo yake 24 kwenye shindano hilo na Spurs, akifunga magoli 5 na kupiga asisti 7, goli moja zaidi kuliko alivyoweza kufanya katika michezo 41 akiwa na Nottingham Forest ambapo alikuwa amehusika kwenye magoli 11. Na Son Heung-min alicheza mchezo wake wa 400 na Spurs kwenye mashindano yote dhidi ya West Ham, ingawa pia amezidi kuzongwa na jinamizi la kutokufunga goli au kuasisti kwa mara ya sita sasa kwenye michezo yao 7 ya ugenini dhidi ya wagonga nyundo hao katika Premier League. Vile vile Arsenal hawajapoteza mchezo wowote katika kila mchezo kwenye michezo yao 39 iliyopita ya ligi kuu Premier League chini ya kocha Mikel Arteta, ambayo wamekwenda muda wa mapumziko yaani half time wakiwa wanaongoza, ambapo wameshinda michezo 36 na kudraw michezo mitatu. Msururu ambao tumeushuhudia Arsenal ikishinda michezo yao yote 15 iliyopita pale wanapokuwa mbele kiuongozi goli mpaka muda wa mapumziko yaani half time. Rekodi nzuri kabisa kwao. Vile vile Arsenal sasa wameshinda michezo 12 kati ya michezo yao 15 ya nyumbani kwenye ligi kuu Premier League msimu huu, ambapo wamedraw michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Ni katika msimu wa 1934-35 ndio walioshinda michezo 13 na msimu wa 2002-2003 ambapo pia walishinda michezo 13. Ndio misimu pekee ambayo washika mtutu hao walipata ushindi kwenye michezo mingi dimba la nyumbani katika hatua hii kwenye msimu wa ligi kuu. Na klabu ya Luton sasa imeshindwa kushinda mchezo wowote kwenye michezo yao 10 iliyopita ya ligi kuu Premier League, ambapo wamedraw michezo mitatu na kupoteza michezo 7, ukiwa ni msururu wao mrefu bila ushindi katika yale madaraja manne ya ligi kuu kwenye soka la Uingereza tangu mwaka 2008, ambapo pia walizongwa na ukame kwenye michezo 13 bila ushindi kwenye ligi daraja la tatu. Na pia ni msururu wao mrefu bila ushindi kwenye ligi kuu tangu wafanye hivyo tena mwezi Disemba 1991 ambapo walikwenda michezo 11 bila ushindi. Na mshambuliaji Kai Havertz naye Amehusika moja kwa moja kwenye magoli 12 ya Ligi Kuu Premier League msimu huu na Arsenal, ambapo amefunga magoli 8 na kupiga asisti 4, ikiwa ni idadi ya juu kuwahi kuchangia kwenye msimu mmoja katika shindano hilo. Vilevile klabu ya Luton wameruhusu magoli 38 wakiwa ugenini, ni idadi ya juu kuliko timu nyingine yoyote inayoshiriki Ligi Kuu Premier League msimu huu ulioisha hivi karibuni, huku The Hatters hao wakiwa na wastani wa kuruhusu magoli 2 sawa na wastani wa magoli 2.4 kila mchezo wa ugenini, ambapo katika michezo 16 wameruhusu magoli 38. Na ni kwamba klabu ya Arsenal ilibadili wachezaji watano katika kikosi chao cha kwanza kwa wale ambao walicheza kwenye mchezo wa draw ya 0-0 dhidi ya Manchester City. Idadi yao kubwa ya mabadiliko kutoka mchezo mmoja wa Ligi Kuu Premier League kwenda mchezo mwingine tangu wafanye hivyo tena mwezi Septemba 2021 dhidi ya Norwich City, ambapo wachezaji 7 walibadilishwa katika mtanange huo. Mpaka kufikia hapo sina la ziada kwa leo. Ulikuwa nami mwandamizi wako Captain Roger. Asanteni.